She's a woman who's lifted herself from humble beginnings and overcame cultural challenges to confidently lead this country onto the world stage at a critical time in its development. Her name is Samia Suluhu Hassan.
Filamu ya Royal Tour itaelezea mambo mengi sana, lakini kubwa zaidi katika kukuza uchumi wa Tanzania katika mifumo mbalimbali. Utaona kwamba vijana wengi sasa wataajiriwa kwenye eneo la utalii kwa sababu ya kufahamika maeneo hayo, na wageni wataanza kuja wengi. Maanake tutapata matarajio ni kwamba tutapata wageni wengi watakapokuja. Shirika letu la ndege litaongeza sana safari, lakini zaidi ya hapo pia uchumi utakuwa kwa kuongeza kazi za watu rasmi, ajira zisizo rasmi na zisizo rasmi. Kwa hiyo matarajio yangu makubwa kwamba tumeifungua dunia na kuionyesha fursa zilizopo Tanzania ili iweze kuja.
Sisi katika misitu tumeanza na tunaendelea na tutaendelea kufanya masuala matatu muhimu katika kuenzi shughuli hii muhimu ambayo anafanya Mheshimiwa Rais. Kwanza ni kuimarisha uhifadhi wa misitu yetu, tukitambua kabisa kwamba misitu ni eneo au ni sekta ambayo inatoa mchango mkubwa sana katika ukuaji wa sekta nyingine. Ukishakuwa na misitu basi una maji na unahakikisha ukuaji wa sekta ya maji, lakini una sekta ya nishati, sekta ya mifugo na pia sekta ya kilimo. Kwa hiyo tutaimarisha uhifadhi wa misitu yetu ili iendelee kuwa salama. Lakini pili, tutahakikisha kwamba tunaimarisha misitu yetu na kuitangaza ile yote yenye vivutio muhimu, kwa kuwa misitu yetu ina bioanuwai kubwa sana ya mimea na wanyama ambayo inaweza kutumika kwa masuala ya utalii. Mheshimiwa Rais amezungumza vizuri sana kwa masuala ya utalii na ni eneo ambalo amelipa chapuo kubwa, na sisi tutahakikisha misitu yetu inatumika vizuri ili kutoa wigo mpana wa mazao ya misitu katika nchi yetu. Lakini eneo la tatu na muhimu zaidi ni kuangalia pia kwamba misitu yetu inatoa fursa za uwekezaji wa viwanda, na tukizingatia kwamba tuna viwanda vya misitu na viwanda vya uchakataji mazao ya nyuki, basi tutahakikisha kwamba tunaimarisha eneo hilo na kuvutia wawekezaji zaidi. Nimshukuru pia Mheshimiwa Rais kwa sababu katika filamu hii misitu imebainishwa vizuri na tayari tumeshaanza kupata mwitikio mzuri wa wawekezaji wakubwa duniani wanaotaka kuwekeza kwenye maeneo ya misitu, kwenye viwanda, lakini pia wale wanaotaka kuwekeza kwenye kufanya biashara ya hewa ukaa, kuitumia nchi yetu na misitu yake kuwa sehemu ya chujio la hewa chafu duniani na kupunguza gesi joto duniani, na hivyo kufidia zile gharama au zile wanasema opportunity cost wanazofanya wananchi kwenye kuhifadhi misitu hii. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumefanya vizuri na tunaendelea kukutana na wafanyabiashara wakubwa na wadogo na wakati ili kuhakikisha kwamba tunatumia fursa hii vizuri, na tunahakikisha kwamba Mheshimiwa Rais kwa kweli kazi aliyoifanya sisi tunaiendeleza na tutaifanya kwa kweli aone matokeo yake katika eneo hili la sekta ya misitu na nyuki.
Impact au matokeo makubwa ambayo tunaona kwenye Royal Tour, cha kwanza ni ulimwengu kufahamu Tanzania ilivyo. Mama ameamua kuitangaza Tanzania kwa aina yake. Tunaona kabisa kama Kitulo sasa tunaenda kunufaika na Royal Tour kwa sababu watalii wataongezeka, lakini rasilimali fedha zitakazopatikana kwenye kupitia utalii zitaenda kuchagiza kwenye miundombinu. Kwa tunaamini hata hifadhi zingine ambazo miundombinu kwa mibovu kama Kitulo zitaanza kuimarishwa ili utalii uendelee kukua. Na hii mimi nitoe rai kwa wizara husika. Mama jambo alilofanya ni kubwa, lazima afanye maandalizi nao makubwa, lakini maandalizi makubwa anayofanya lazima ahusishe sekta binafsi. Sekta binafsi ndio inakuja kupokea watalii, sekta binafsi ndio itaraza watalii, sekta binafsi ndio itatoa ushirikiano wa watalii kwa sehemu kubwa. Kwa hiyo ni lazima wizara pia ijiandae jinsi gani ya kufanya kazi pamoja na sekta binafsi kuhakikisha kwamba wanasupport hii kitu ambacho mama amekifanya.